Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nipo katika viwanja vya Sabasaba hapa mjini Morogoro ambapo kuna ligi ya Super 8 Cup inaendelea mahali hapa na mdhamini wake ni Rasta Msafi kama unavyoona mbele yako. Tutamuuliza mawili matatu, tuangalie ni namna gani alianzisha kitu hiki na labda kupitia kitu hiki kuna vitu gani ambavyo vijana wamenufaika. Kaka, mambo vipi?
Safi bwana, kwa
I say kwema kabisa. Habari ya hapa?
Bwana salama kama unavyoona, ya kutosha.
Eh, sasa mambo yanasongaje?
Safi kabisa.
Tunafurahi sana kwa namna vile ambavyo mashindano mahali hapa yanaendelea. Hebu tuambie kiufupi, haya mashindano yameanza lini?
Muda mrefu nafikiri mpaka sasa hivi kwa hiyo karibia wiki ya tatu.
Aha, wiki ya tatu. Aha, kwa kweli tumeona kwamba watu wengi sana wanakuja mahali hapa, vijana, watoto, lakini pia vile vile ambao wazee. Labda uliwaza nini mpaka ukaanzisha kitu kikubwa kama hiki ambacho kinawakutanisha watu wengi na pia vile vile kinaleta moja kwa watu wengi?
Lengo ni fursa watu wa mpira miguu. Kuna watu wengine hapo kulima, kwa ni fursa. Kwa hiyo kufanya ile, kuna watu wengine mtaani wanapenda sana mpira wa ndondo. Kwa kipindi hiki acha niwekee hivi, watu kidogo watakuwa na furaha moyoni. Na nashukuru Mungu, ni swala nilifanya, mwitikio umekuwa mkubwa, watu wamenikubali sana, na hii ya mwanzo wa kwanza nilifanya vijana.
Aha. Na labda unafikiria kwamba labda itakuwa ndo mwisho tena kwamba umefanya tu, yani sasa hivi labda kuna mipango gani ya mbeleni ambayo utaifanya kwa ajili ya kuendeleza kitu ambacho umeshaanza kukifanya?
Yani kuna jambo nataka nilifanye ikiwa ligi imeshaisha, ligi kuu ligi ya Tanzania imeshaisha, kuna jambo moja kubwa sana nataka nilifanye, ile kwa nimeweka hii ndio kuangalia misingi na ukomaji kwenye kuandaa mashindano. Kwa nashukuru mpaka sasa hivi nishapata tayari uzoefu wa kuweza kukomaa katika mashindano, kwa nafikiria kuandaa tamasha bado kubwa sana.
Aha, na namna ligi ambavyo inaendelea kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi ipo kwenye nusu fainali, hebu tuambie labda wewe kama mwandaaji wa mashindano haya umekutana na changamoto zipi?
Changamoto ni kubwa mashabiki, lakini mimi uzuri sana, mimi naamini marefa wanarekebishika, ila marefa mimi tuambia kwamba mpira cheza kwa yake katika ligi yangu, sitaki kupendelewa nani, hata mimi mwenyewe binafsi na timu yangu ambayo mpaka sasa ishapiga goli 2-1 Obama, lakini nishaambia kwa vile timu yangu, sio mimi timu yangu ndio mwanzisha mashindano upendelea, hapana, chezesha mpira wa haki, mashabiki wafurahi, kwa sababu kuna mipira inaendelea hapa katikati, ligi iliyopita mashabiki kwa ajili namna hiyo, kwa sababu kwa mpira magando mengi sana, mara muda wa penalti, sababu ana penalti mtu aone kwa hiyo unatokea muda mashabiki wanakuwa wanakwazika sana. Kwa hiyo nikasema acha niandae hili kitu ambacho kinaweza kuwapa mashabiki furaha, na kweli nashukuru Mungu, mashabiki wa Morogoro nimewekea chachu hii kitu kama hiki bonanza, nashukuru sana wamepokea kwa
Kwa kweli kitu ambacho nakifanya ni kikubwa sana, watu wengi wanafurahia kuangalia mpira mzuri, na katika mashindano kama haya mara nyingi kwamba huwa kunakuwa kuna wachezaji ambao wanaibuka labda wanatakwa na vilabu mbalimbali, labda wewe umeweka mpango gani ili wale makocha wa timu hizo kuona kwamba wanaweza wakatoa baadhi ya wachezaji ambao wakihitajika labda na timu kubwa ambazo zinacheza ligi kuu wanaweza kwenda huko?
Unajua nia ya kuanzisha hivi, kuna wachezaji wengine wana uwezo lakini wanakuwa hawezi kuonekana. Kwa hiyo kwenye bonanza kama hili wanakuja wachezaji maelfu ya watu kama hivi, huwezi jua kuna nani wapo uwanjani wanamfuatilia nani. Kwa hiyo washangaa kesho kutwa mchezaji ambaye amecheza hapo, washangaa nimekutoa katika siku fulani, anaweka kama historia yake. Kwa hiyo mwendelezo kuanzisha matamasha kama haya, mimi nataka Morogoro niandae tamasha ambalo halijawahi kutokea Morogoro. Naamini kama tamasha itakuwa tamasha la pili, nikiamini kama Tanzania kutoka ile ya Bandondo Cup Dar es Salaam, hii itakuwa la pili baada ya kuandaa Morogoro. Lakini nasubiri kwamba mzunguko wa ligi kuja kuisha, kwa nitaandaa kitu ambacho kikubwa sana kija kutokea ndani ya Morogoro.
Mbele yako nipo na kocha wa Obama FC, japo timu yake imetolewa katika siku ya leo, lakini kuna maswali mawili matatu ambayo tutamuuliza na atatuambia. Kocha, mambo vipi?
Safi safi.
Aise, habari ya mchezo?
Mchezo msafi mzuri tu, mchezo mzuri. Tumemaliza salama, tunashukuru Mungu, hakuna majeruhi, hakuna mgonjwa.
Na tumeona kuanzia namna ambavyo umeanza hasa kile kipindi cha kwanza mmecheza vizuri sana na kipindi cha pili, lakini wenzenu wamekuja wakawawini hasa kwenye kipindi cha pili. Hebu tuambie shida ilikuwa ni nini mpaka mpinzani wako akapata nafasi ya kukufunga katika mechi ya siku ya leo?
Mimi nasema mpinzani wangu yaani amecheza vizuri na mimi nimecheza vizuri, lakini walipata goli la kwanza zuri na sisi tukaenda tukasawazisha goli zuri, lakini umeona nafasi ambayo walipata hawa goli la pili ilikuwa ni faulo, refa kaacha, wametuadhibu. Kwa mpira ni matokeo ndio hayo, tumefungwa. Tunashukuru tumemaliza mpira salama, tukajipanga kwa ligi nyingine.
Na mimi niwapongeze kwa sababu amepambana sana, kwa sababu timu zilikuwepo nyingi na nyie mmefika mpaka Nusu fainali. Hebu utuambie kwanza siri ya nyie kufanya vizuri mpaka kufika kwenye nusu fainali, hata kama siku ya leo umetolewa, ilikuwa ni nini hasa?
Siri yetu sisi kufika mpaka nusu fainali maana ni ushirikiano tuliokuwa nao kati ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji na viongozi. Tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja, ndio maana tumetufikisha hapa tulipo.
Aha. Na labda unatuaminisha nini au unawaambia nini watazamaji wa NIYOPALU TV kwamba labda wategemee nini kutoka kwa Obama FC siku zijazo?
Mimi nasema wategemee vitu vizuri ambavyo vinakuja mbele yetu. Unajua tunajifunza kutokana na makosa. Tumejifunza leo kutokana na mchezo ambao tuliocheza. Kwa hiyo katika michezo mingine ambayo inakuja tutajifunza, tumeona makosa yako sehemu gani, kwa hiyo tutajipanga kwa ligi ambayo inakuja, tutakuwa na timu bora na tutafika pale tunapotaka sisi.
Aha, na labda katika timu yako nani ambaye umemwona labda ni unaweza ukamuita kama ni mchezaji bora, anaitwa nani?
Mimi katika timu yangu wachezaji wote wamecheza vizuri, wachezaji wamecheza vizuri kama unavyoona mwenyewe, hakuna mtu ambaye alikuwa amekosea. Watu ambao walikuwa nimewatoa kwamba hawakucheza vibaya, isipokuwa kwamba tulikuwa tuna wachezaji wengi na wote ni wachezaji bora ambao wanacheza ligi kuu, ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia tuone kwamba rotation ambayo tumeifanya, je, itatusaidia kusawazisha goli, lakini imeshindikana kwa sababu ndo ishakuwa kwamba lazima matokeo ndo haya basi, lakini kiukweli timu kila imecheza vizuri, hakuna mtu aliyokosea.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, huyu ni kocha wa Obama FC. Tunakushukuru sana na uwe na wakati mwema. Na mbele yako nipo na kocha wa Damchafu FC. Kocha, mambo vipi?
Mambo fresh.
Habari ya mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri.
Vipi, umeonaje mchezo wa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, watu wamecheza mpira, nafikiri burudani watu wameiona. Vijana wamecheza, wamepambana kati ya wenzao na wameweza kupata ushindi.
Kuna utofauti gani kati ya mechi ya siku ya leo na mechi zingine ambazo umeshinda huko nyuma?
Nafikiri utofauti upo kwamba wale wapinzani tulijaribu kuwawini kila sekta, tumewakamata, ndio maana tumeweza kupata ushindi.
Obama FC walikuwa ni wazuri sana, wamecheza mpira mzuri mwanzo mpaka mwisho, na nyewe mmecheza mpira mzuri mwanzo mpaka mwisho. Hebu tuambie kwa nini wao hawajashinda lakini nyewe mmeshinda?
Sisi nafikiri tulitumia mapungufu yao kuweza kuwawini, ndio maana tukaweza kupata ushindi.
Aha. Kwa hiyo labda tutegemee nini kutoka kwa Damchafu FC katika mchezo ambao unafuata?
Mimi nafikiri wategemee mchezo mzuri zaidi ya hapa.
Aha. Asante sana kocha.
Asante sana.
Asante sana. Hapa pembeni nipo na mmoja ya mchezaji wa Damchafu FC. Kaka, mambo vipi?
Sawa sawa.
Habari ya mchezo?
Alhamdulillah, mchezo ulikuwa mzuri.
Labda kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Jafari Salumu Kipira.
Mchezo siku ya leo umekuwa ni mzuri sana na mmepata ushindi. Hebu tuambie nini ilikuwa siri ya ushindi wenu?
Kikubwa ni kujituma kwa wachezaji wenzangu, pia na kufuata maelekezo kama vile mwalimu alituambia jinsi gani ya kucheza. Alhamdulillah, Mungu atushikia tumepata matokeo.
Kaka, mambo vipi?
Safi.
Habari ya mchezo? Aise, poleni sana kwa kupoteza siku ya leo.
Tumeshapoa.
Kwenye mpira wote huwa anasema asiyekubali kushinda si mshindani. Hebu tuambie mechi ya siku ya leo mpinzani wenu amewashinda. Hebu tuambie nini ilikuwa labda chanzo?
Mpira ulikuwa 50-50 pande zote mbili tumeshambuliana, lakini tumefanya mistake kidogo ndio tumeweza kupata goli. Na tunawapongeza kwa hilo.
Labda sasa kwa mashindano mengine ambayo yatafuata tutegemee nini kutoka kwenu?
Nafikiri tegemea kitu kizuri kutokana na michezo hii, sio useme timu inakuwa iko pamoja, ni ndoto tu watu wanakuwa wanaitaka. Kwa hiyo kwa kipindi hiko kama wataita vizuri, basi itakuwa vizuri kwa Obama na watu wengine pia.
Asante sana kaka.
Shukrani.
Shukrani.